Hiyo kitu ya kuchungaji kitu ya watu. Wacha sahii Bosskhan ambia Sandra avumilie kwake na mimi nivumilie kwangu.
Geoffrey anasema ona Bosskhan. What ah?
Vumilie kukue kubaya, kukue kuzuri,
No, ngoja kwa Bosskhan ukweli. Bosskhan. Geoffrey ananiambia ati niko na maisha mazuri.
vumilia ndoa.
Niko na maisha mazuri kwa mzungu nivumilie. I can't do shit. Mimi napenda ku have fun, napenda freedom, napenda ku ananiambia ati oh, mzungu ameweka maisha mazuri. Mzungu mwenyewe anampenda. By the way, mzungu wangu anampenda Geoffrey ile ile deeper.
Anajua Geoffrey kashachoka
Anampenda Geoffrey ile ukweli ukweli. So mbona ni fake? I can't do that. Mzungu asinitoa nyege, you can hello. Ngoja nikuonyeshe. Geoffrey. Fight. Bosskhan ngoja. Jamani, nishalewa. Ngoja nikuonyeshe. Ui. Jamani. Hii ni mapenzi, I can't do.
Sandra, wacha nikule chakula haraka haraka because
Yeah, mimi lewa, I don't know venye nimeweka, but slowly lungs are beating. Yeah? Rahisi kitunguu ni Kijerumani.
Jana alivyorusha simu nusu ampasua.
Hakuna.
Huyu ndiye alikuwa na hizo kadi, maybe ameficha. Mimi msinikule kichwa.
toka
Pigia bwanako simu, mwambie afunge kadi tukiwa hapo.
Afunge kazi, hatujaita polisi.
Afunge.
Simu imezima hii.
Uko ndio ndio hiyo. Mpigie na mwambie aje.
Muone simu imezima, ngoja iwake.
Oi,
Geoffrey.
Tulieni hapa tuite polisi ndio mtaelewa. Mnataka kupigana mwa hiyo nyumba.
Exactly, Geoffrey, mimi si mwendawazimu.
fanya aje?
kai si Sandra, wacha tuendelee.
Fanya aje? Nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Nimeshachoka.
Geoffrey.
Mimi naye ni nani? Naongeza chupi.
Pigia bwanako mwambie kadi imepotea, afungiwe.
Mbona mna mute? Tutajuaje kama mnanyongana humo ndani? Mwani mute. Sandra wanamuua jamani. Mwani mute, tutajuaje mnapigana humo ndani mnanyongana? Mtume Muhammad. Unmute, haiwezekani. Unmute. Mauaji. Geoffrey wanamkaba Sandra. Mtume kuisha habari. Pigia polisi. Mpigie polisi haraka sana. Na huyu kijana na kiburi, mimi sijapenda. Uko kwa nyumba ya wenyewe ndo kwanza umeingia leo. Unataka kumpiga kofi Sandra, simu unatupa kule. Eti kisa hutaki kumulikwa.
Alafu ameingia juzi juzi Ulaya. Sandra akipiga simu tu, kwanza kumtembelea mtu kumfanyia fujo nyumbani kwake ni noma.
Juzi tu. Hizi hasira sijaiziona hasira za namna hii.
Eh.
Alivyopiga yani ina maana ile kofi ingemshika Sandra, mashavu ingeanguka, meno tukaokota kule. Simu ndo imeponea ponea pa Mungu, malaika wameidaka. Hakuna
Ya, simu ilianguka chini.
Sasa angalia umemute, tutajuaje kama wanamnyonga? Kwa hizi hasira tulizoonyeshwa tu ghafla za huyo kijana na Geoffrey amemute, tutajuaje kama Sandra wanamnyonga mbele?
Hataki ende mbele juu anajua mimi ndo kilazimishi kipatanishi patanoga. Hiyo ni English
Kizungu.
hapo sasa.
Sasa nikuulize, na huyu
Na ojo otadinyana wapi? Hapa.
hapo ulipo
Mimi na klabu. Na
haujaweka kitu cha kuchukua.
this is my bedroom, guys, my bedroom. Oh my God. Unajua mimi bedroom yangu ukidinywa unaangalia kioo, unaangalia
Majirani tapigwa mtaona screen.
ukidinywa unaangalia matako hapa, boro kule, kinembe huku. It's normal. What a...
Nakuita.
Watu huko TikTok.
No, siko TikTok, niko WhatsApp video call na Boscan video call. Vuruta. Basi wasalimie.
Haki wewe bwana, si wageni tumekuja tuache tu tupumzike na amani haki.
Ni kisa hapa. Okay, amekuja na mwanaume kwa nyumba yangu. So kwa nyumba yangu kuja na mwanaume na hapa tulidinyana hapa. By the way, nishaitwa mwana Geoffrey kwa kitanda. Ni kisa hapa. Utaki muende zenu sahi, go home. Ni kisa hapa. By force.
Hey, wewe unaweza mara inaitwa familia.
Yeah, kila siku.
Ulifanya veri.
Utaki muende. Ngoja nifunge mlango. Cause
Na hizi ni vitu za mauzo umenunua mingi hivyo nimesikia kuletea perfume.
sasa nafanya face care routine. Na hii Geoffrey umekuja na mwanaume na leo tuko tudinyane. Mbona mnaniharibia? Mnadinyana nao chani.
Akiduniani ni best yangu.
Basi ni kisa hapa.
Si mzungu akiniana.
Ni kisa hapa basi ya juu juu. You know, saa zingine nakumisingi.
But unajua mzungu
Lakini sasa saa zingine
sasa ni kaongo. Ui, wacha. Shati litanikwa.
na nani?
Funga kamera.
Siwezi funga kamera like how? Cause nakumiss. I feel you, you feel me. We feel eka music kwa hiki bedroom. So Boscan.
Kwa WhatsApp sijui nani amekuambia ni pesa yake. 2 5 okay.
To behave kama friends.
Wacha tunaona nimekuja nilipita hapa kwa bafu ndio nikachelewa.
Basi kunywa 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 haraka haraka. Tuende huko sitting room. Yeah, ni hivyo Boscan. Mambo kwa ushahidi.
Sandra, Geoffrey alivyokaa kwa ule mzungu amependeza safari hii.
Kama mimi tunapendezana.
Ana
Eka music, nipe remote.
But mimi kuna mipango ya kando karibu.
So mi sina.
mpango ya kando. Wewe si mama.
Bwanangu anajua Geoffrey anakuja. Anajua Geoffrey ndugu yangu from another mother.
Oh,
Kumbe baadaye acha nikwambie kitu Boscan, leo na acha nifunguke guys.
funguka.
Geoffrey ashaniingiza mboro wake mara mbili. Ili bounce. Mara ya tatu iliingia but tulikuwa walevi tukalala. Yes. Huyu hapa I'm not lying. Yes.
Mimi gay.
Hakuna gay. Geoffrey aliniingiza.
Utafanya watu waanze kusema watu hawataniamini wewe.
Naongea ukweli. Boscan, you know wewe ni lawyer wangu, sijaidanganya.
Eh.
Geoffrey tulikuwa walevi kakataa. Mara ya tatu ikasimama, alafu akaingiza hivi. Alafu mimi nilikuwa mlevi, alikuwa mlevi kakataa. But
Tukapata asubuhi kama mko kwa kitanda.
tukapata asubuhi condom iko kwa kitanda next. But tushawahi fanyana like hatukufanya ile physic ile seriously, iliingia ikatoka alafu tukalala, tulikuwa walevi.
Serious.
Ilikuwa imeregea isimami.
No, tulikuwa walevi, you understand? Geoffrey kuna mboro kubwa. Yeah. But ilikuwa ime ni yeye mwenyewe ashachoka tunafunga.
Na huyo ni nani ako hapo chini?
Unaongea ukweli because nafunga.
Huyo ako hapo na nani?
Niache. So Geoffrey asubuhi tukiamka condom iko huku chini, tuko tumelala. Tukang'ang'ana huyu uncle yangu amekuja kwa live.
Ametukuta.
Uncle, naongea kuhusu the future, present future tense. Sasa
Maisha imetupitika mtandao.
Geoffrey anajua kinembe yangu, najua mboro yake. Ile cha ukweli.
Kwa nini Geoffrey, sikia Sandra. Ni kwa nini Geoffrey hataki mzungu wake ajue kwamba amekuja na mpango wa kando?
Hata mimi bwanangu siwezi kubali.
Never.
Hey, bwanangu, wacha nikwambie, bwanangu anajua boyfriend yangu ni Geoffrey. Ameniambia if mwanaume mwingine akikuja kwa nyumba na kufukuza. You understand? Yeah, it's true story.
Mimi nienda nionyeshane mtu mwingine.
Mwambie. No. Ona, mwambie no, baby, ongea ukweli.
Wewe Boscan, kitu nataka naelewa kabisa.
Mwambie Geoffrey, mwambie Boscan ukweli.
Bwanake yeye anajua kabisa, anajua.
Bwanangu anajua Geoffrey ni boyfriend wangu.
But sasa na yeye ameelewa, lazima niamini nitafute future.
Yeah. Na anajua Geoffrey ako na boyfriend mwingine.
Sio kazi yangu itakuwa kazi ni kutompata kuzunguka kila mahali nini.
But never, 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 never.
Nishafika ile the last minute, miaka inaenda msisome.
Wacha nimwambie Boscan kitu.
So lazima nitulie.
Boscan, acha nikwambie.
Mkinianikanga hapo online mnaniharibia kila kitu.
No, acha nimwambie Boscan, Boscan, no, Boscan ni lawyer yangu anani understand.
Nafaa kutulia.
Boscan. Bwanangu anajua niko na Geoffrey. Saa hizi hata nikampigia kwa simu nyingine atamwambia Geoffrey hi.
But apendi wanaume wengine kwa hii nyumba. Geoffrey hawezi mwambia bwanangu kuwa amekuja na wanaume wengine. Anajua Geoffrey amekuja tunalala naye hapa kwa hii kitanda. You understand?
Ni
Anajua Geoffrey is my boyfriend. 'Cause Geoffrey ekata huku nitatoa asubuhi.
Utasahau. Utajiharibia ndoa.
Nimekula kreti mbili za bia.
Ndoa huwezi kuacha vitu ovyo ovyo.
Nimekula kreti mbili za bia.
Ndoa ni kujipanga.
By the way, kama kuna mzungu anapenda Geoffrey ni bwana yangu, kwambie.
Because yeye ananielewa na mpangianga.
Bwanangu amenunua kreti mbili za bia za Geoffrey.
Unapanga kitu kama ameacha glasi hapo, unafaa kuiacha hapo.
But mbona umekuja na wanaume na kweli tunalala naye pamoja? Inaniuma.
Hawa ni makazini zangu.
Hakuna makazi zinani hati. Kwa sababu amekuja alafu na mimi nitalala vipi?
Sema nile nitajiharibia na
Basi nishike kiuno ya juu juu.
ona nitaanikwa.
Nishike ya juu. Basi njoo hapa nyuma.
Lakini sasa na wewe unachokesana watu dunia.
Nishike ya juu juu. Ya juu juu jamani.
Nguruwe.
Mungu wangu. Ya juu.
Na masimu waachilia ati Mungu wako yeye na masimu utimeziko.
No, no.
Ati Mungu wangu yeye na masimu waachilia.
No, no. Ya juu juu.
Simu achili but Mungu wangu yeye. Mungu. Simu ziko kwa mikono 24/7.
Ah.
Koba.
Lakini mbona umekuja na wanaume saba kwa hii nyumba?
Pasua milango utafukuzwa. Usiwahi pasua kitu ya mzungu pahali.
Mzungu akawa Boscan.
Ukipasua.
You know Geoffrey ashaingiza mboro wake kwa kumangu one time ikaingia. But tulikuwa walevi ka slide. Lakini mboro wake haizi ingia like direct.
Kwa nini?
Mpaka tung'ang'ane like 5 hours. I can't do that shit. It's too much for me. It's so manipulative, so depressing. Hiyo ni Kihindi.
Kizungu. Kizungu.
Oh, Kihindi. Depressing. I force it, I make for future, but it's sleep for the outcome, you know? So, bwanangu anajua Geoffrey hawezi nitomba, ndio wake anampenda. But leo amekuja na wanaume wanne, nimeshtuka because I can't do that. But acha nikwambie umbea. Wametomana na huyu mwanaume kwake. Niko na evidence na kutumia.
Nilishamwaga hiyo.
Mwanaume amemwambia warudiane ndo asimpeleke kotini, asirudishwe Kenya. I have the evidence.
Hiyo chai nilimwaga juzi.
Na kutumia nyingine exclusive. Hello. Wako kwangu. I know the future. Ona, ngoja nikuonyeshe something. Hili lili. Hili lili. Hapa ndani kuna condom.
Mungu atakuona. Wewe ni mchawi mkubwa kwa hii dunia. Umenikumulika vinyama vyangu. Nikianikwa kesho. Wallahi sasa wewe ni mchawi. Hatari kwenye lango.
Ametembea na nyama kwa mkoba. Hii ni mabala.
Shika. Nishachoka. Nimepatikana maskani. Ndasirika sura yangu.
Nyama kwenye mkoba.
Shikeni. Mtaka maji ama sparkling Vasa.
Lakini sio unaniweka tena.
I can't do that shit. Naeka TV yangu kwa TikTok. My na huyu Geoffrey. Siwezi, mimi nakujua you can't do this shit. Shika, shika.
Nani? Tumefanya wacha tuende haki.
Mgadinyane.
Hii kudinyana na nani? Pesa ni pesa yangu, ule ni pesa yangu ya.
Mchana na mimi ama?
Hakuna kuenda na mtu pale popote, kila mtu anang'ang'ana na maisha yake jamani. Hakuna kuondoka na mtu iwe iwapo.
Njoo nikwambie kitu.
Naenda juu.
Ah ah, no, sitaki kunywa bia tena.
Nimeonja na niko sawa.
Njoo kunywa pombe, njoo nikwambie kitu. Njoo ndio huko nikwambie kitu, something to say.
Akakungu kagotuba tikangwero kagaisiki.
Njoo nikwambie Geoffrey, private issue. Sikunywi bia mimi. Nimeelewa. Kuja nikwambie something private. Geoffrey, hello.
Nimekula nimesema ameniandika
No, siwezi kuanika. I can't do that shit. You know that I'm focused with my life. Mi ni mwanamke ambaye nimefocus na maisha yangu.
focus
Nimefocus, I can't do bullshit. Like napenda future. Napenda watu wako na future.
sana tunaenda
No, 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 no. I love future, present.
tumekuja tumekupikilia
Umenipikia nini mbwa hii? Kaa hapa nikwambie.
chakula
Si nimepika wazungu.
kanyama
Geoffrey ni mwongo, ameniambia kuja na mzungu. Wewe kuja na Mkisii. I can't. I can't take in the more future present. Nimepika kuja nani?
Geoffrey, Geoffrey, Geoffrey.
Ah, huyu ni mbaya sana huyu.
Mwambie afunge, mwambie afunge zipu, makende iko nje.
Amenifanyia vibaya.
na nini?
Oh.
Okay, so hii ndio nakuja kwake. Mimi nikwambia kuja kulala kwa hii nyumba unakuja. Hai inaniuma. Acha nikunywe pombe zangu kwa zinasikia depression.
Sasa wachana ubikionda yenye haki. Sitatu oh God. Niliacha pombe. Hey, yao. Tutaniharibia kila kona. Hey.
Hadi Geoffrey nimechoka. Sina ubaya.
Mbona umenianika na nimekwambia naenda kumwaga hiyo. Sitaki ujinga zako.
Pombe kama nakimbizwa.
Chini kuonyesha chakula ndio umeona haraka haraka ndio nianze nayo. Huku mtu anapisha mtu sio mtu mwenye.
Guys, nishachoka.
Wameniona?
No, hajakuona.
Hatujakuona.
No.
No, si Boscan atakuja kuonyesha akuta kwenye chamba nimetoka watu nimeanza kutafuta Waafrika. Tena kusema mimi natafuta watu weusi. Sitaki sasa hivi kuwepo. Sasa lazima nivumilie ndoa miaka 3.
No. No, Boscan rafiki yangu hawezi kuanika. Yeah.
Nisipovumilia 3 years itakuwa nime. Yaani nileta
Lakini nimekunywa hiyo pombe hivyo.
si niko najificha ya na wewe. Nataka nikunywe alafu
Lakini mbona unywe pombe kama unakimbizwa kama mwizi?
Okay. But wewe ni kigeugeu.
huyu anaenda hizi.
Na hiyo inaniuma.
Tap tap the screen guys. Tap.
No. Wewe private.
Hii ni mabuyu ni nini? Hii ni mabuyu ya kweli ama?
Yeah, nimetoka nayo Kenya.
Hii ndio imetoka Kenya imetoka
Sasa wewe ni kigeugeu.
kitu gani?
Hii na hii zote.
Ni ukweli sitaki.
Lakini ndio
Boscan, wewe focus na content yako ya kuenda kuanika watu, wachana na ya hii.
Naanza na wewe.
Ya. Mimi tangu nipunguze pombe, nataka kwanza makaratasi yangu ifane, msiniharibie kunirekodi kunianika kila saa.
Sinaanza na wewe. Umekunywa pombe kama mwizi, glasi 10 kwa dakika moja.
Nikunywe pombe niende.
Neno hii.
Boscan.
Sandra, njoo hapa nikwambie, sogea hapa. Kwa nini anakunywa pombe amejificha afu anakunywa kama anakimbizwa, glasi amemaliza?
Huyo Charlie amemwambia apendi mtu wa TikTok. Alafu huyo Charlie amemwambia kama niko TikTok atakasirika. But mimi nisha snap.
Hauna baya.
Mimi ni influencer. Huyu kuja kwangu lazima nikusnap hata ukikunya. It's normal. Bwanangu mwenyewe namsnap. Nifanye? Nothing I can do about that fucking shit. Nitakusnap mpaka na vimboro vyako. Wewe patikana TikTok ukitrend. I don't give about the shit. Kama wataki wasikule spaghetti zangu waende, nishachoka. I can't do that. Siwezi. Mimi napika spaghetti, wasikule waende wakalale. Never do that for the future. Geoffrey siwezi, nishachoka, niko na imeiva. Imeiva.
Walai, sitaki hizo, mimi nataka hii.
Imeiva, Geoffrey.
Wewe ndio mwanamke unaweza olewa upumzike kwa ndoa.
Niache.
Punguza moto. No, one. Hii kitu ya kusumbua, pesa ni kitu ya watu. Wacha. Sasa hii Boscan ambia Sandra avumilie kwake na mimi nivumilie kwangu.
Geoffrey anasema ona Boscan. What?
Vumilie kukue kubaya, kukue kuzuri.
No, wacha nikwambie Boscan ukweli. Boscan. Geoffrey ananiambia ati niko na maisha mazuri.
Vumilia ndoa.
Niko na maisha mazuri kwa mzungu nivumilie. I can't do shit. Mimi napenda ku have fun, napenda freedom, napenda ku ananiambia ati oh, mzungu ameweka maisha mazuri.
Vumilia.
Mzungu mwenyewe anampenda. By the way, mzungu wangu anampenda Geoffrey ile deeper.
Anajua Geoffrey kashachoka kwa mimi.
Anampenda Geoffrey ile ukweli ukweli. So mbona ni fake? I can't do that. Mzungu asinitoa nyege, you can. Hello. Ngoja nikuonyeshe. Geoffrey. Wait. Boscan ngoja. Jamani, nishalewa. Ngoja nikuonyeshe. Ui. Jamani. Hii ni mapenzi, I can't do.
Sandra, wacha nikule chakula haraka haraka because huyu ako na appointment.
Yeah, me too.
Watebi kwanza njerinde oyu bwana wetete wa muongo tinatore. Ako oyu ni
I thank God. I'm going champagne. You want beer?
Amekuja akakuja.
Shemeji. Maji, sparkling. Prince, sparkling inafanya una calm down. Hii still water iko na stress. Nipe hiyo pombe yangu. Ah, kuja kwa hapo. Kuja tufanye cheers. Ah, never. Mzungu ananipa pesa anakasiriki. Mwafrika unakasirika. Uko na pesa kunipea? Imagine mzungu akasiriki na ananipa pesa. Mwafrika anakasirika na mimi ndo nampa yeye pesa. Halo,
Kwa nini Bosskhan hakuzaliwa akuwe mwanamke because ya kuna ya
haiwezi kuwa hivyo. Mzungu ananipa pesa na akasiriki na hii ni nyumba yake. Mwafrika unapata depression. Do you know how much is this champagne? Do you know? Unaletea my feeling. Oh my goodness. Hallelujah, I can't do this anymore. Wacha nikatafutia wanawake. Geoffrey, hata wewe na vimoro vyako I can't. Asilaiza ni kama mlima, mlima Kilimanjaro. Isha basi. Ila juu juu because we are friends. Nimisha basi ukweli. Ile inasikia njaa ile ukweli.
Isa.
Ah, kidogo.
Hata ukule makoroni. Si unaona makoroni ni nini? Mimi siwezi kula hizo.
Siwezi, siwezi. Bosca, niko na maneno mengi na nakwambia kinaumwa. Mnaenda sahi sawa. Okay, nenda niongee na Boscan. Wanaenda nikwambie kuhusu maisha yangu.
Ongea na
Bonge la mboro, mboro, mboro. Bonge la kuma, kuma, yo kuma. Bonge la tako, tako, tako. Bwanangu anakuja Boscan, but it's okay. Bwanangu ana shida. Hello. Au usinishike. Usinishike, mimi sipendi wanaume wakinishikashika ovyo ovyo. I have allergy. Niko na allergy ya mikono ya wanaume. Ngoja kidogo Boscan.
Na mimi nasubiri hao waondoke tu, yani tufunguke tuongee mambo yote hapa. Unajua sitaki kuchoma. Mambo ni mengi. Nisije nikaribia Sandra, unajua.
Geoffrey akuje, nishachoka. Ngoja Boscan, ni ngoja.
Afu huyu amejifanya mmelewa, hata mwenyewe hajalewa huyo. Yuko ana akili zake timamu, hajalewa. Nataka kusengenya sasa. Aki Geoffrey. Sandra hajalewa.
Iko vizuri. We, majirani mbona mtaputapu leo mbona? Sauti iko chini, nasubiri wageni waondoke wasinisikie. Kikaumana mwa hiyo nyumba. Si mnajua ule kijana aliwahi kushika kisu hata kumuua mtu. So hatutaki mambo kama hayo. Tapuru, chai inakuja sasa. Umemute, umemute. Wes, umemute. Umemute shetani. Wewe unaninyima chai nina unmute. Unmute kwa mamayo. Unmute.
Nimesahau. Guys, si chai but naongea ukweli. One minute. Guys, mi naishi na mzungu. Acha niongee leo. Initoke cause niko na stress. Boscan, naomba niongee because sitegemei Mwafrika. Mzungu ndo ameneka, bwanangu ako hapa in some minutes, ametoka kazi na rafiki yake wanakuja kukunywa. Guys, kama nimekosea acha ni mute niko.
Kwa vizuri.
Boscan, you are my lawyer. Kama nimekosea mahali utaniambia nimekosea.
Sasa sauti yangu iende juu sasa. Nimeshindwa kuongea muda wote bwana.
Saizi niko peke yangu kwa nyumba, bwanangu hajafika, acha niongee.
Wameshaondoka.
Nimewambia waende, but acha niongee kwa nini. Mimi I love visitors. I don't chase visitors in my house. I have a very beautiful house to bring.
Twende nalo sasa.
Boscan, wewe kama rafiki yangu huwezi niambia unakuja na mzungu.
Ndio. Ndio.
Nimenunua makende ya mbuzi, nimechemsha ya mimi na wewe tukunywe supu turudi soba.
Ala.
Mzungu akifika, mimi najua wazungu anakula nini because niko na mzungu kwa nyumba.
Ndio. Kabisa.
Mzungu nimemtengezea pizza akule, kumbe anatia mkisi mwenzako.
Ndio.
I can't do that.
Tena Wakisii wawili.
Mimi nafukuzaga watu kwa nyumba yangu. Mimi sipendi watu kwangu, sipendagi marafiki. I only bring people that I love in my house, not others.
Kwa hiyo sasa tuwasengenye sasa. Sikiliza Sandra.
Kisa nikwambia Boscan, wewe ni lawyer wangu, unanijua in and out.
Kabisa.
Hii si chai, hii ni ukweli.
Kabisa.
Geoffrey is my friend. Bwanangu anamjua Geoffrey. Bwanangu anakuja anachukua mizigo leo, anaenda Spain.
Ndio.
Tuko na nyumba Spain kwa beach, anaenda holiday.
Ndio.
Nikamwambia Geoffrey is coming today with the boyfriend. Nitalala na Geoffrey na rafiki na boyfriend. Nikamwambia it's okay. Ameniambia anakuja in the next 2 hours waende.
Ndio.
Amekuja hapa na ule ex wake.
Ambao wamerudiana chini ya maji, hataki social media tujue.
Yes, mimi sipendi ex wake because amemhurt.
Sio.
Najua mnanisikia but you know what?
Naelewa, funguka.
Napenda privacy kwa nyumba yangu. I don't even bring women in my house, okay?
Ndio. Ndio.
Mmekuja nimepika makoroni, yani minced meat na gemuze vegetables.
Ndio, gemuze.
Mmekula vegetables zangu, minced meat mmekula.
Ndio. Kabisa for free.
Hii ni champagne. Kama uko Europe you know how much is this champagne.
120.
Nimenunua na pesa nyingi sana, nimenunua tatu. Cause najua mzungu ndo anakuja, si Mwafrika.
Half a million.
Mwafrika amekuja Mkisii, amefungua, amechanganya champagne na maji.
Ndio. Na ya.
Imeni hurt. Yeah, imeni hurt.
Pole sana.
Perpendicularly imeni hurt. So, Geoffrey alikuwa anakuja kunisalimia. Nimemngoja tangu asubuhi.
Ukimsubiri.
Aliniambia anakuja na mzungu, nikanunua champagne tatu, bwanangu na amenunua.
Ndio.
Amefika na Mkisii wawili.
Tena wawili sio mmoja.
Boscan, mi napenda wanawake, sipendi wanaume.
Ah ah.
My girlfriend amenipiga video call, amekasirika because kulikuwa na mwanaume kwa hii nyumba na unajua mimi napenda wanawake. Yes, napenda kuma kushinda mboro. Thank you. Kwa nini hata bwanangu mwenyewe angekuja sahi angeniacha because nilimwambia Geoffrey, anamjua Geoffrey na boyfriend wake ajui the other guy.
Oh, so tatizo ni huyo other guy aliyojiongeza hapo kwenye hesabu.
Ah, no, mimi naishi maisha kizungu. Nikikupatia champagne, you don't have to open the champagne and leave it like this.
I don't take champagne. Boscan, nimekunywa Hennessy, nimemaliza na kunywa nini? Me, I don't know how to lie. Na kunywa Remy Martins. Kwa wapi jamani pombe yangu? Siangaliaje. Wameenda nayo ni wezi ama? Oh my goodness. Yeah.
Na kwani yule mkisi mwingine ambaye alileta kesi TikTok
Ah, ngoja nitafute pombe yangu guys, niko na stress.
wameondoka nayo?
Wait, niko na depression.
Ikiwa Geoffrey ana uwezo wa kutembea na nyama kwenye mkoba kila anapoenda, asiondoke na champagne.
Guys, me, I don't know how to lie. This is my house, okay? Sasa fanya house tour, but leo nitafanya.
Hiyo guest yangu isimejaa watu. Mnatakaga nini jamani majirani?
Boscan,
Shukeni.
Hennessy yangu imeisha. Nimefungua Remy Martins.
Monster, nisaidie kushusha watu kwa hiyo guest.
Nimefungua Remy Martins peke yangu.
Mpaka watu wangu ambao nawajua.
Nimekunywa maji peke yangu. Nimeola champagne tatu guys. Nataka mniambie ukweli kama mimi ni mbaya.
Ndio.
Wamekuja wamekunywa.
Ndio.
Geoffrey was to spend the night with me
Nimechoka. Ndio.
kama rafiki.
Ndio.
Huyu chali aliniambia umeniweka TikTok, nimeambiwa uko TikTok, umeniweka TikTok. Wacha nitoke TikTok.
Anajificha nini sasa?
Ngoja nikwambie Boscan, naomba niongee.
Funguka.
My lawyer ameniambia wacha nitoke TikTok, wacha nitoke kwa hii nyumba yako niende because umenianika.
Ndio.
I wanted us to be like private, hakuna live.
Hakuna private mwa hii dunia.
Boscan, nimelia na Geoffrey, nimecheka na Geoffrey in private.
Ndio. Ndio.
Geoffrey is like not even my brother, my best friend.
Ndio yo, ya.
Hakuna venye Geoffrey ataumia roho akiingia live akilia alafu mimi nifurahie. Never.
Uwezi.
Huyu mwanaume amekuja kwangu, wametumia remote yangu kwa my Samsung 65 inches TV.
Wakisikia bonge la dada nyimbo.
Wamesikiza bonge la dada. Dada, nilikuwa jikoni.
Ndio.
Nimewachemshia minced meat na Gemüse vegetables wamekula. Boscan, Google pesa hii pombe nimenunua tatu for them.
Nimeona inaingia 500 nani euro.
Sikunywagi champagne guys. Nachukua na kunywaga vitu vikali kama hivi. Uchali mwenyewe nakuta kwenda a white man in my house, not a black man.
Wewe ulijua anakuja na ule mzungu wake ambayo chai nilimwaga jana, ambaye anampatia kadi ndio Geoffrey anapoishi.
Boscan, angalia WhatsApp. I don't lie.
Now I got you.
Angalia WhatsApp.
Nimekuelewa.
Aliniambia anakuja na mzungu, si Mwafrika.
Ndio, hapo nimekuelewa sasa.
Bwanangu mimi siletangi watu kwangu. My house is so private.
Nimekuelewa.
Bwanangu akaniambia kama ni mzungu it's okay. Bedroom yangu ilikuwa wazi because ni mzungu anakuja, anajua wazungu hawarekodi nyumba za watu. Kuna black card, wait.
Na nyama guys.
Ah, hebu ngoja guys.
Watu wanasema waangalie angalia kwa dirisha.
Boscan, hii ni kesi kubwa.
Ngoleka kwa
Kadi yangu sioni guys.
ipo, angalia vizuri.
Ngoja.
Bless you. Everybody.
Nipeleke polepole.
Pole pole tu. Hapa ni kama jeshini. Pole pole vipi? Kwani unanipa?
Mbwa hii. No, Boscan akiamka kadi yangu sioni. On a serious note.
No, kaangalia kwenye pillow, sitting room kwenye pillow, inua zile pillow zile.
Kabati. Guys, ona.
Bati mambo ya kabati mimi sijaona huko.
Yeah, haiko hapa. Hii ndo kadi yangu ilikuwa hapa nikaitoa. Hii ni kadi yangu like no.
Angalia, si hiyo hapo. Na anagonga mlango tena.
Hello? Hello? Geoffrey, uko na nani? Sitaki wanaume kwa nyumba. Ah, Geoffrey, kama kuna wanaume kwa sitaki. Geoffrey amepigwa guys. Si nimekwambia Boscan.
Amepigwa.
Wameniibia kadi yangu, sina kadi yangu.
Amepigwaje?
Subiri.
Mfungulie, mfungulie.
Geoffrey, kadi yangu imepotea. Ingia kwa hii nyumba. Ingia haraka haraka nifunge mlango.
Kadi gani? Haki Yesu uko na ujinga. Ni jacket ya mpango.
Geoffrey, kadi yangu iko wapi?
Kadi ya?
Ile black.
Kadi gani? Haki wewe ni kadi wewe uniani
No, kadi yangu sioni, like on a serious note, si jokes.
Ya nini?
Ya nini?
Ya pesa ya nini?
Of course black card ni ya bwanangu, sio yangu.
Hebu wewe tafuta kwanza kwanza nikukumbuke.
Na drama.
Mimi jacket yake ni
So mnaenda Potsdam?
Ah, watu kuniita kwenye naenda hiyo kazi ndio unapenda kucontrol. Tafuta kwanza kadi, mimi sitaki kukaa hivyo.
Najua wewe, I think iko kwa hii nyumba but nimelewa, sikumbuki nimekaa. Wenda.
Hebu itafute kwanza.
No, nimeelewa Geoffrey, sioni.
Tafuta hiyo kadi kwanza, baadaye sio kulalamika. Geoffrey anakuambia ukweli.
Leo,
I swear guys, mimi ndo mtu ananiambia penye Geoffrey, unajua penye nimeweka. Huyo ni bwanangu na anakuja na anasafiri na Spain.
leo tafuta kwanza ndio nitoke. Ama wewe unanitafuta maneno tu unataka tu niseme.
Ne, nimeonyesha TikTok kadi yangu. Guys, mmeona kadi yangu, si mnajua kadi yangu. Kwa muliona on a serious note, I don't lie.
Tuliiona ya black. Yeah.
Basi tafuta hapo.
Please. Mimi sijui kudanganya.
Geoffrey msaidie kuangalia kwa pillows. Na hapo mlikuwa mmeweka pombe, mlikuwa mmeweka pombe.
Nimeelewa Geoffrey, sasa zingine
Hmm.
Au kwa dirisha, wengine wanasema kwa dirisha pia.
haiko. No, Geoffrey waenda.
Ongojea hiyo.
Iko tu hapa but sijui wapi.
Ila ni tapuru tapuru.
Ama umeacha kitchen.
Kama iko kitchen.
Eh, angalia kwanza.
Yeah, by the way. Mtafika lini Potsdam?
Wachana kujiita maneno ya bosi, lakini wewe umesema na hiyo bosi la. Tuongelee kingine mimi sina bosi.
Haiko hapa kwa kitchen cause siwezi kuja nayo kwa kitchen. Why? Wala kadi yangu imepotea. No, Geoffrey enda tu, haina shida.
Sasa
Hakuna kitu kinachofanyika na kadi yangu, you know?
but kama ukipotea nini? Kama kuna online banking unaichunga.
No, it's okay, Shati. Ni vile mimi mwenyewe sijui iko wapi ama iko chooni.
Na hiyo gani?
No, hiyo ni nimechukua black card yake. Gosh.
Niko serious.
I swear. Nilikuwa na black card yake na anaenda Spain.
But utaipata labda.
Atanitusa akikuja.
Najua nani hawezi kuita kitu ya mtu.
Guys, si Boscan umeiona ama?
Tumeiona sisi wote.
Wallahi guys haiko. I swear, si nasikia siwezi kudanganya. No, Geoffrey, it's okay. Kulikuwa na black card na sijui iko somewhere but I don't know where.
Mimi sitaki kutoka hapa alafu niache.
Hapana, no, Geoffrey, no.
Ni aibu.
Unajua hapana, huwezi nifanyia hiyo ujinga.
Ni aibu kubwa mpaka watu wataditacha aje online.
Hapana, no. Nimeelewa ni misunderstanding, like nimeelewa sijui kwa just go.
Nani ananipigia?
Na hiyo simu nyuma yake una kadi na hiyo ingine.
Haina, unaona? Hii, haina babe, angalia. Shika. No, Geoffrey enda. Nimeelewa but
Kule sio kila kitu Sandra, watu wataki kwa amani.
no, Geoffrey please enda. Posta ni mbali. Kuna time.
Wachana maneno ya posti na mimi ninaweza fika hata usiku, but upate kitu yako. Usikuje ukasema Geoffrey alikuja na wanaume 50.
Never, I can't do that.
Kama utaipata polepole hiyo ni
Eh, ndo nakwambia enda, it's okay. It's late. Nitaipata tu pole pole. Hata akienda atasafiri bila hiyo labda iko somewhere.
Kwa stendi ya TV hakuna kweli?
Boscan, mi sijui kudanganya. I swear. Mi sijui kudanganya.